Sisi. Na sisi tumewapa wakati mwingine simu za gharama kuliko hata za kwetu. Watoto wanajua simu kuliko sisi, si ndio watu wa Mungu? Fuatilia ndani ya simu zao wanachofanya. Ni haya mambo tu. Nenda mashuleni, kaa na watoto huko mabwenini. Nilikaa na binti mmoja akaniambia, mama, tunapata shida. Yaani wewe umelala hapa kitanda hiki, wenzako wamelala pale, wako wawili, mke na mume, wanalo lumba wanalolisakata pale. Kama hujakaa sawa sawa naona tumbukia. Hawana shida. Wengine wanakuambia ikifika saa hiyo vitanda vyao wanafunga kanga ili wakilala huko sisi tusione, lakini wengine hata kanga hawafungi, wanaliendeleza tu. Tukae na watoto wanandoa. Amina. Ehe, lakini pia watoto wa kiume wanaishiwa na ile nguvu ya kutongoza. Amen. Anakuwa mazezeta, halitongozi, lina shida gani? Kwa sababu anajua mimi najiweza mwenyewe. Huo ujasiri wa kwenda kumwambia mwanamke hana. Inawezekana mwanamke huyo hata mtosheleza. Amen. Nasema na mimi sina watoto wa kiume. Kwa hiyo msije mkasema huyu mama anaongea tu. Najua kijana anakuwa hawezi kutongoza tena. Anakuwa anaishi na anatamani yani yeye akae peke yake tu, na muda mwingi akae chumbani tu. Dada mmoja amesoma vizuri kweli, halafu Mungu akampa kipaji kizuri cha kazi. Halafu wazazi wakafika mahali wakasema kuliko wakahangaika kufanya kazi, ngoja tuwape huu mradi waendeleze. Akikaa kwenye mradi yuko vizuri, lakini adui amempa ili eneo, hatoki chumbani, ni mkali kweli kweli, ni kiburi kweli kweli. Mama yule alikuwa analia, hujawahi kuona. Akaja tunaomba naye, nikamwambia mama, mbona umejaa na uchungu kiasi hiki? Akaniambia mtoto wangu kasoma vizuri, kazi anaweza vizuri, hataki kwenda kufanya kazi. Nikamwambia tunaweza kumpata? Akasema sijui, maana ni mkali, ana kiburi kweli. Nikamwambia tunaomba hapa, tukishamaliza kuomba nenda kwa ujasiri na kesho atakuja. Yule binti akaja, kaambia mama tupishe. Tulipoanza mazungumzo unaweza ukalia. Ananiambia mama, nikishaamka asubuhi natamani kunywa chai, nikimaliza kunywa chai mwili hauhitaji kitu chochote, ni hilo jambo tu. Kwa hiyo anashinda chumbani, hataki kusemeshwa, kajifunika mashuka, yeye na simu, simu na yeye, yeye na makorokoro, makorokoro na yeye. Tumesema habari ya karoti na habari ya matango. Ananiambia ukija mama kitandani kwangu navalisha mto vizuri, lakini chini ya mto ndio silaha zangu zilipo hapo. Halo, mtoto ameweka ukali. Mama, utagusa kitanda cha mtoto? Jamani, niko peke yangu nini? Halo, nimechafua hali ya hewa eh? Tutaitengeneza. Amen. Lakini pia hawa watu nimesema mara ya kwanza, inaondoa hamu ya kusoma wala kufanya kazi. Inamfanya apende kujitenga peke yake. Anataka kujitenga tu. Kisha ona hivyo huyo mtoto, fuatilia. Halafu hili jambo haliko kwa watoto wakubwa tu. Mimi nimeshaletewa mpaka vitoto vidogo namna hii. Kimoja mpaka kimefikia mahali pa kupata maumivu. We mtoto umejulia shuleni, darasani, kadogo. Halo. Yaani mimi na mimina hizi nondo ili tukiingia kuomba, we unayesema mimi niko salama, inawezekana kweli uko salama, watoto wako. Inawezekana baba ukasema mimi niko salama, mke uliye naye. Inawezekana mke ukasema niko salama, mume wako. Kwa natamani tutakapoingia kwenye maombi, ebu omba kwa kumaanisha. Amina watu wa Mungu. Omba kwa kumaanisha, kwa sababu hili ni jambo la siri, na siri siku zote imebeba mauti. Imebeba mauti. Haya mambo ya siri yamebeba mauti. Sasa kwa sababu sitaki kuingia huko Kukaa kwenye mambo ya siri, ila nataka tuingie kwenye maombi. Haleluya. Nataka tupate muda wa kumwambia Baba tusamehe. Ingia kwenye maombi ya kumaanisha hali sio nzuri. Ndoa nyingi haziko salama. Kuna baadhi ya wanandoa wanalazimishana hata kubadili matumizi ya mwili wao. Anamlazimisha mke wake, aisee, niko tayari nikununulia hata gari, lakini hebu geuka tu. Wapo watu wanalia, mume niliyempenda, mume niliyemtegemea ameamua kuniendea kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Sasa naanza kuachilia topic kwa ajili ya maombi. Tutaanza na kipengele kimoja baada ya kingine. Nilitamani niviseme vyote kwa pamoja, lakini ni mumkini tukavisahau. Haleluya. Nitavisema, lakini saa ya kuomba tutaomba kimoja baada ya kingine. Cha kwanza,